Naomba uzipitie mapema zisije zikaisha bure ukakosa mambo, ukakosa kuangalia masumbwi.
Les pacificateurs jusqu'au bout, Vital Kamerhe. Yuma no gagati, Zoba no gagati, Yuma no gagati, Zoba no gagati.
Okay. Tunamsubiri hivi sasa Tshibangu Kayembe ndio ambaye tutakuwa naye hapa. Tunamaliza Tshibangu Kayembe, tutamwita na Mtanzania Hassan Mwakinyo lenyewe la tarehe 14. Hili ndio pambano lenyewe la tarehe 14. Tshibangu Kayembe. Tshibangu Kayembe. So jamaa, tunaomba hapa, tunaomba watu tuko live. Tunaomba Tshibangu Kayembe.
La haute gamme Elga Elegance. Yope bafuta yo.
Hapa naomba Tshibangu peke yake. Na juu naomba Tshibangu peke yake. Na wawili tu basi, naomba hapa juu wawili. Watanzania, mabibi na mabwana. Waandishi wa habari, naomba pale kwa utaratibu maalum. Watanzania, mabibi na mabwana. Huyu ndio Mtanzania, ndio bondia kutoka Kongo. Anaitwa Tshibangu Kayembe. Anaitwa Tshibangu Kayembe. Mnamwona yuko hapa mbele yenu. Huyu Tshibangu Kayembe. Bondia ambaye kwenye ringi tarehe 14. Huyu ndio bondia ambaye atapanda kwenye ringi tarehe 14 kugombania Tshibangu Kayembe kazi DRC Congo, mtu ya watu, mtu ya watu. Mabibi na mabwana, napenda kumtambulisha kwenu bondia kutoka DRC Congo, anaitwa Tshibangu Kayembe ambaye atapanda siku hiyo tarehe 14 katika viwanja vya Mlimani City, Dar es Salaam, Tanzania, na bondia wa Tanzania Hassan Mwakinyo katika kugombania mkanda wa dunia kati ya Mtanzania na DRC Congo. Tshibangu Kayembe nipo naye hapa mawe.
You can't speak, okay.
Yeah.
You can talk to me?
Okay.
Introduce yourself and him.
Okay. Yeah, my name is Junior Soya. I am the coach of Tshibangu Kayembe. Yeah, Tshibangu is here. We are here to make you guys happy on Friday. We're ready for everything. Okay, thank you.
And Tshibangu should introduce himself, then you translate and talks about the fight, why he's here, how long he's going to be here, what is going to happen on the 14th.
Okay. Okay. Yo, wewe saa nini?
Awa nayeli komba naye kobunda contre Mwakinyo. Mitamumue. Mitamupike. Mitamupike.
Nitamuua.
Mitamupike.
Jamani, huyo ni Tshibangu Kayembe anasema kwamba atamuua.
Mitamuua.
Anasema atamuua. Kwa hiyo jamani, tuandae jeneza la Hassan Mwakinyo. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, Hassani! Hassani! Hassani Mwakinyo! Anakuja Hassan Mwakinyo Mtanzania huyo. Hassan Mwakinyo Mtanzania tarehe 14 pale Mlimani City, Dar es Salaam, Tanzania. Azam live kabisa sasa hivi kupitia hapa viwanja vya Las Vegas, Dar es Salaam. Kama uko nyumbani unatuona live kama kawaida. Hizi ni shamra shamra kuelekea tarehe 14. Hizi ni shamra shamra kuelekea tarehe 14 katika viwanja vya Mlimani City pale. Hassan Mwakinyo.
Hassan Mwakinyo, Tanzania. Usikose. Tunamleta Hassan Mwakinyo,
Ndoto zina rangi,
Tanzania, Dar es Salaam,
watoto kiswazi wezi ukatosha mipaka,
kumania ubingwa wa dunia huu
yongoka nyoka
kati ya Tshibangu Kayembe kutoka DRC Congo.
ruka andiko vuta niamini na inafunguka, mbwa mkali usikatize, loni tunapita tunavuka kwa kamba madaraja yalovunjika. Mungu wetu halali wala haendi likizo, hatoki kumwomba na anafuta matatizo, akija tena naomba tena na Mungu anafuta tena. Mioyo yetu iko safi kinoma, kifo kiniue au maumivu nikomaze, yote sawa
Hassan Mwakinyo mawe,
na njia yake, moyo na tamaa zake. Mbwa mpumbavu ndo anaweza bwekende
tarehe 14 2020 ndani ya Mlimani City. Tiketi zipo hapa hapa uwanjani, tiketi zipo kama kawaida. Tuko live kupitia Azam Television kutoka Las Vegas, Tanzania, Dar es Salaam.
ahaso shida zikuteki zipo kukupima macho, zikutoe macho, zikutoe jasho, zikupe akili na zikuandae kwa kesho. Jikaze mwana, unachana na dunia, wendo uandike talaka.
Hassan Mwakinyo.
Ukiomba mafanikio pamwe na kuja na wivu, vichangane vikae mbali, kidevu na ndevu, dunia haitasimama.
Kayembe anasema kwamba anakuja kuua.
Soma gumu kaku kling kling kwa baya
Kayembe amekuja kuua.
tubato msio
Kwa hiyo Watanzania, kazi ipo.
huu sio mziki wa mafala, ni mziki wa mataifa. Unakweka kitaka
Kazi ipo tarehe 14 hiyo.
una feel
Kama bado hujapata tiketi, kata tiketi yako mapema kabisa.
pointi menge
Uje uangalie msiba wa Hassan Mwakinyo. Tuje tushirikiane kwenye msiba wa Hassan Mwakinyo, ambapo bondia kutoka DRC Congo ametuahidi kwamba amekuja kuua.
na ndoto zina rangi namka na zipaka watoto kiswazi we Mungu ndo
Hassan Mwakinyo. Naona promoter Semunyi ndo anamleta kule.
hakuna kiunja pesiruka, tushasukuma sana milango ilandiko vuta niamini na inafunguka, mbwa mkali usikatize, waoni tunapita tunavuka kwa kamba madaraja yalovunjika
Hii ni mikanda ya bondia Tshibangu Kayembe.
handi likizo
Amekuja nayo Tanzania, Tshibangu Kayembe.
tena
Huyu ni bondia mkubwa sana, sio mtoto kitoto.
kifo kiniue au
Huu ndio ubingwa ambao anaushikilia mpaka hivi sasa.
mbazi, kila kiumbe na njia yake.
Kwa hiyo jamani, tuje ndani ya uwanja wa Mlimani City tuangalie bingwa kutoka DRC Congo, Tshibangu Kayembe. International champion. Huo ndio ubingwa ambao Tshibangu Kayembe kama kawaida. Hassan Mwakinyo, Kayembe yuko hapa anakusubiria.
Namka na zipaka watoto kiswazi wezi katosha mipaka, Mungu ndo ametaka yongoka nyoka, hakuna kiunja pesiruka, tushasukuma sana milango ilandiko vuta, niamini na inafunguka, mbwa mkali usikatize, pita tunavuka kwa kamba madaraja yalovunjika.
Okay. Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo, tulieni. Tulieni jamani, Hassan Mwakinyo.
Matatizo kija tena naomba tena na Mungu
Tuko live moja kwa moja kutoka viwanja vya Las Vegas, Tanzania, kwa ajili ya kuja kutambulisha pambano kubwa kabisa la ubingwa wa dunia kati ya bondia Tshibangu Kayembe ambaye niko naye juu hapa kwenye jukwaa na Mtanzania Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo mawe tarehe 14 ndani ya viwanja vya Mlimani City, Dar es Salaam, Tanzania, ubingwa wa dunia. Tuje tuangalie masumbwi, tuje tuangalie vitasa, tuje tuangalie mawe, mawe, kazi kazi. Vile vile tutakuwa na mapambano mengi tu ya utangulizi. Usikose mtu wangu kuja kupata burudani, kuja kupata Hassan Mwakinyo namleta kwenu hivi sasa. Naomba jamani turudi nyuma waandishi wa habari.
Tanzania, Dar es Salaam, piga kelele Hassani! Hassani! Piga kelele, sema Hassani! Mawe! Huyu ndio Hassani Mwakinyo ambaye anatuwakilisha Watanzania popote tulipo duniani. Hapa nimemleta kwenu haja aongee mawili matatu na mashabiki ambao mko hapa na wale ambao wanatutazama kupitia Azam Television. Karibu Hassani Mwakinyo.
Asante sana. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumefika salama japo tulichelewa jana, lakini pia tunawashukuru Azam kwa fursa waliotupa ambayo inafanya tunaona mabondia wapi tunaelekea baada ya miaka 5 inayokuja kutoka leo. Lakini pia tunashukuru kwa support yenu kubwa ambao mmeionyesha washabiki kuacha shughuli zenu kuja kutusupport. Mimi sina mengi ya kusema, lakini Mkongo atayarisha kesho kutwa, nimejiandaa vizuri. Asante sana.
Anasema Mkongo atayarisha. Asante sana. Okay, naomba hapa mbele. Wapenzi wa ngumi, wapenzi wa mawe, hili ndio pambano kubwa kabisa la ubingwa wa dunia ambalo litafanyika tarehe 14 katika viwanja vya Mlimani City, Dar es Salaam, Tanzania, kati ya bondia Mtanzania Hassani Mwakinyo na bondia Tshibangu Kayembe kutoka DRC Congo.
Omoni. Omoni. Pese omoni. Omoni. Yeah. Comprendre, olia omoni. Ah, ochina ramo.
Mawe wa Tanzania, wapenzi wa ngumi, wapenzi wa mawe, wapenzi wa vitasa, tuje kwa wingi tuangalie mpambano huu, tuje kwa wingi tuangalie haya masumbwi kama kawaida.
Semi.
Mawe, mawe, kazi kazi.
Semisu.
Asanteni sana, asanteni sana.
Kibangu.
Huko wasiwageukia huko.
Mawe hayo. Okay.
Lete kabla hajaenda. Kabla mjaenda. Mashabiki wa ngumi mpo? Kushoto kwangu ni Mwakinyo, kulia kwangu ni Tshibangu. Pambano lipo, tumewaona, mjitokeze kwa wingi, usalama upo na burudani ya mchezo wa ngumi za kulipwa itakuwepo. Tshibangu karibu Tanzania, Mwakinyo hapa nyumbani kwako. Karibuni sana sana sana, asanteni.
China ramo.
Okay, naomba sasa shuka pale chini kwa ajili ya kuendelea na ratiba zingine.